Na mbali na hayo ni kwamba wahudumu wawili wa kimatibabu ya jamii walioshtumiwa kwa wizi wa watoto wachanga katika hospitali ya Mama Lucy walikabiliwa na kibarua kigumu walipohojiwa leo wakati wa kufanyiwa tathmini ya video na serikali kuhusiana na swala hilo. Katika kujitetea kwao, wahudumu hao wanaodaiwa kuhusika katika ulanguzi wa watoto katika hospitali hiyo ya Mama Lucy mwaka 2020 waliarifu mahakama kwamba kazi yao ilikuwa tu kuwapeleka watoto waliotelekezwa katika maeneo salama. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 25 na 26 mwezi ujao.
Fikishwa mbele Kimilu.
Kama hapo kwa name.
Mshtakiwa wa kwanza Fred Leparan alikabiliwa na kibarua kigumu kujitetea dhidi ya madai ya ulanguzi wa watoto.
Na uliweza kuadvise huyo mama what to do about the adoption process, na ukasema kwamba pia mlizungumza mambo kuhusu pesa, but haikuwa ya kuuza mtoto. Unakumbuka? Kweli. Kwa hivyo mlizungumzia pesa. Let us toke hapo mahali wakili wako aliachia. Hii pesa mnazungumzia na tumeisikia hapa 300K. Ulisikia?
Ulisikia mimi nikitaja maneno ya pesa kweli?
Wakati wa kutathminiwa kwa video, Leparan alijikanganya mara kadhaa alipohojiwa kuhusiana na sakata hiyo.
Kuhusu bei ya 300K. Why?
Sikuwa najua bei ya adoption ni ngapi ama price ya adoption ni ngapi.
Kama hujui bei, kwa nini unaambia mtu amweze kuzungumzia?
See, I just advice.
Leparan aliarifu mahakama kwamba angeweza kukumbuka tarehe, huku akikanusha kwamba sauti iliyosikika kwenye kanda hiyo ya video iliyowasilishwa mahakamani haikuwa yake.
Can we discuss that or you are?
Leparan alisema kuwa mawasiliano pekee aliyokuwa nayo na mlalamishi ilikuwa kumpa ushauri nasaha na kumwelezea utaratibu wa kumsaili mtoto.
Na wewe Fred, mambo ya adoption, umesema wewe ni medical social worker. Unajua sheria za adoption za Kenya?
Kulingana na mahakama, mshtakiwa huyo aliyefanya kazi katika idara ya matibabu na huduma kwa jamii ana kesi ya kujibu pamoja na mshtakiwa mwenzake Selina Adundo kwa kuwaiba watoto watatu wachanga wa umri wa siku 8, majuma 2 na miezi 2 katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki mwaka 2020. Washtakiwa hao wawili ni wafanyikazi wa zamani wa shirika la huduma kwa eneo la jiji la Nairobi. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 25 na 26 mwezi Mei mwaka huu. Ruth Wambui, Darubini.